Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ngome ya Yesu, piga kelele nyingi namna hiyo. Nikisema gotta what, unasemaje? Gotta what? Gotta what? Sasa naomba mseme gara bonge la kuhani. Gotta what? Gotta what? Piga kelele nyingi kwa Yesu. Baba Kuhani Musa, mimi nimekuja hapa nikitokea kazini. Unajua leo ni siku ya Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili ndio siku zetu sisi za kupata ugali wetu. Lakini amini niseme tu kwamba katika siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu kufika maeneo haya ni siku ya leo.
Amen.
Siku ya vazi jeupe. Mwenzenu nilibahatika kukutana na mtumishi wa Mungu, na kwa neema ya pekee nikabahatika si tu kukutana naye na kuzungumza naye kwa muda kadhaa. Nimshukuru ndugu yangu ambaye ilionekana kwamba amepata kibali cha yeye kuwa karibu na mtumishi na akapata kibali cha kumsogeza pale ambapo mimi nipo, yani ofisini kwangu. Jamani, naomba mnipigie makofi, nimependelewa. Hakika nilipendelewa. Kwa muda mchache ambao nilikaa nikazungumza na mtumishi wa Mungu, binafsi nilikuwa nahisi kufunguliwa. Leo hii, hebu naomba nifungulie Malaki 2 mstari ule wa 7.
Yes.
Malaki 2 mstari wa 7.
Kitabu cha Malaki sura ya 2 na mstari wa 7, ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Amen.
Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Mimi kwa muda mchache niliokaa nikazungumza na kuhani, nikaona kuna kila sababu ya kumfuata, kuna kila sababu ya kupata busara zake, kuna kila sababu ya kuendelea kufunguliwa kwa ule muda mchache. Kwa hiyo leo hii nimekuja, nimemaliza kazi. Kwanza kumekucha, nikaona yupo na Mheshimiwa Rais pale kwenye uzinduzi wa EACR, namfuatilia. Nikasema sasa kuna uwezekano hii shughuli ikaahirishwa, wakawa wako Ikulu huko tena wanafanya vitu vingine kwa ajili ya kujenga taifa hili. Lakini nimeingia ukumbini mida fulani hivi ya saa 5, nikaona Instagram picha amepost amevaa vazi jeupe, nikasema mwamba huyu hapa. Nikisema gara watu nasema gara bonge la kuhani. Gara what? Gara what? Yani baba kuhani, kwenye ile harusi ilikopo leo alikuwepo Mheshimiwa Kikwete. Walikuwepo viongozi wengi wa ndani na nje ya nchi. Yaani kuna shughuli inachelewa kuisha. Ilivyoisha tu nilikuwa nimevaa suti nyeusi, unajua tuxedo nini vitu vyetu tunaweka. Nikatoa tai, nikatoa koti, nikabadilisha suruali, nikatafuta na raba nyeupe. Nipo hapa kwenye vazi jeupe. Lakini nikasema hapana, nitakuwepo hapa. Na kwa hakika toka nimeingia, nimefika pale nje na shangaa tu. Mambo ni makubwa hivi. Mambo ni mazuri hivi. Watu mmependeza hivi. Watu mnafurahi hivi. Hebu piga tena kelele kwa Yesu.
Amen.
Niseme tu kwamba wewe ambaye umepata nafasi ya kufika hapa, wewe ambaye ni muumini wa hapa, Wewe ambaye upo unapata mafundisho ya hapa, umependelewa. Mimi niseme siku zote, mti wenye matunda ndio ambao unapigwa mawe. Huyu baba Mungu amweke.
Amen.
Na itoshe kusema kwamba kuhani tunaye na tuna
Natamba naye.
God what?
Gara bonge la kuhani.
God what?
Gara bonge la kuhani.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Jamani, hayo makofi hayatoshi, mngepiga makofi ya kutosha zaidi. Mungu akubariki sana.
Amina.
Na tunashukuru sana kwamba ahadi yako ni ya kizungu, kwamba leo utakanyaga hapa pamoja na ubizi ulionao na safari ambazo uko nazo, lakini umeona ni bora utimize ahadi yako. Na mimi nataka nikuhakikishie, ukinyanyua mguu hapa, baraka zitakazokufuata zitakuwa sio za kitoto. Mtu akicheza na wewe atakuwa amecheza na hii madhabahu, na sisi tuko na wewe usiku na mchana.
Amina baba, amina. Amina baba.
Amen.
Mungu azidi kukuinua na kukubariki, uende uishi maisha marefu na uende mbali kimataifa zaidi.
Amina, amina, amina baba.